Karibu sasa tutazame kwa upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio moja kwa moja. Hapa anaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema BVR za umbua viongozi da wabovu, waendekeza misururu mirefu, vurugu za ibuka, wabunifu watumia WhatsApp ustaarabu wa tawala. Hiyo ni gazeti la Habari Leo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo, na habari kamili kuhusu BVR lipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hapa kuna habari picha inayoendana na habari hiyo, ambapo inaonyesha rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akichukuliwa alama za vidole kwa mashine maalum ya BVR wakati akijiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura katika kituo cha ofisi za Mkurabita kilichopo barabara ya Barack Obama, Upanga, Dar es Salaam. Hiyo ni jana ilivyokuwa inaonekana picha hii ya BVR. Lakini habari nyingine inasema Nkurunziza ashinda tena urais Burundi. Habari kamili ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Familia yateketezwa kinyama. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo, uandikishaji BVR mjini Unguja safi. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini waendesha ofisi za CCM watakavyo waonywa. Waendesha ofisi za CCM watakavyo waonywa. Lakini vile habari nyingine inasema Balozi Seif awataka walimu waongeze juhudi. Ni Zanzibar Leo hili kwa ukweli na uwazi. Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo, tutapokea kigogo wa CCM ni Lema huyo anazungumza, ni katika mkutano utakaofanyika Dar wiki ijayo, asema wapo wenye viti wa mikoa na wilaya. Lakini Wasira amtwanga mwenyekiti wa CCM Mara, afungwa bandeji kichwani, utaratibu wa kampeni wavurugika. Hiyo ni habari kutoka huko Bunda na imeandikwa na Rafael Okelo, ambapo naambia katika hali isiyo ya kawaida, waziri wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira juzi alizichapa kavu kavu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara Christopher Sanya ndani ya ofisi za chama hicho. Tukio hilo ambalo lilitokea juzi asubuhi katika ofisi za CCM wilaya Bunda mkoani Mara, chanzo chake ni mzozo wa maneno baina ya Wasira na Sanya wakituhumiana kwa siasa za kuchafuana. Habari kamili kumbuka ni ukurasa wa tatu wa gazeti la Mtanzania lenye fikra ya kinifu. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Silaha aibuka na Lowassa, Mbowe aitwa kunusuru majimbo. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini Lema Sugu wa wasubiri CCM wamo pia Nassari Mdee Owenya, walioshindwa wamchangia Lema milioni 6. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini vile vile kuna habari picha hapa inaonyesha fundi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akirekebisha mashine ya kuandikisha wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki yani BVR iliyoleta itilafu na ili kama ilivyokutwa na kamera ya gazeti hili. Hiyo ilikuwa katika maeneo ya Miembeni pale Manzese. Hiyo ilikuwa ni jana. Ni Raia Tanzania linavyoonekana ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Jamii, Jambo Leo ukurasa wa mwanzo. Uvamizi stakishari, watuhumiwa watoa siri nzito, wasema wanakusanya silaha kwa ajili ya kusimika dola ya itikadi ya imani yao. Ndivyo linavyoandika gazeti Jambo Leo. Operesheni yaendelea kuwanasa watuhumiwa wengine porini. Hatima ya CUF kubaki Ukawa leo, hiyo inatoka huko Zanzibar. Lakini uandikishwaji BVR da mauzauza ni habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Jambo Leo. Gazeti huru la kila siku Majira hili habari kubwa inasema madudu ya BVR asukumiwa Pinda. Chadema yamtaka ajitokeze kwa wananchi kujibu malalamiko, ni kutokana na kushindwa kwa ahadi yake aliyoitoa bungeni Dodoma. Neki akiri mashine kusumbua, ya ahidi mambo yataenda vizuri tu, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa mwanzo. Askofu Malasusa awashukia viongozi, ni kuhusiana nini? Basi gazeti Majira linao undani wa habari hiyo. Lakini Mramba Yona waiburuta serikali mahakama kuu, wakata rufaa kupinga hukumu ya miaka 3 wa kulipa faini. Habari ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Nipashe Mwanga wa Jamii, majanga BVR da, mmoja adondoka afa kwenye foleni akijiandikisha, mashine ya kutwa mafichoni nyumbani kwa mtu, vimemo vya rushwa vyapitisha watu milango ya nyuma. Lakini vile vile kuna habari picha hapa inaonyesha moja ya vimemo vya kupitisha watu mlango wa nyuma, ambapo kimeandikwa memo, kuna mtu aliandika hiyo memo, lakini vile vile kuna mwandikiwa wa memo. Na vile vile kuna habari picha hapa inaonyesha baadhi ya wananchi wa eneo la Kawe wakiwa na hasira kwa madai ya kutokuwa na utaratibu mzuri wakati wa kujiandikisha wapiga kura kwa kutumia BVR jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Nipashe kwa ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari nyingine kubwa inasema JK atunukiwa tuzo ya kudumisha utawala bora barani Afrika. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Tuzo hii inatolewa huko Afrika ya Kusini. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lema Msigwa Mdee wa Peta Chadema. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini mtihani mzito rais wa Ukawa, CUF kuamua hatima yao leo, Maalim Seif kutohudhuria. Ndivyo linavyoonekana gazeti hili la habari la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, Dr. Magufuli ni chaguo la Mungu, ndivyo wazee wanavyosema. Dr. Magufuli ni chaguo la Mungu, na habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini ukiachana habari hiyo, habari nyingine nasema uandikishaji dawa waendelea kugubikwa na kasoro. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Mahabusu auawa akijaribu kumpokonya silaha askari. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kuna habari picha ambayo inaendana na habari ya kwanza ya Dr. Magufuli, inamuonyesha mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akiwasalimu wananchi alipowasili Dumila mkoani Morogoro, akiwa njiani kwenda kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Gazeti Uhuru ndivyo linavyoonekana, gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukiacha gazeti hilo, gazeti Daily News habari kubwa inasema mbwa waliotoka mafunzoni sasa tayari kwa ajili ya kukamata magendo katika bandari na uwanja wa ndege. Lakini vile vile habari nyingine inasema Obama atua rasmi Kenya, ulinzi waimarishwa. Ndivyo inavyoonekana ukurasa wake wa mwanzo. Lakini JK akabidhiwa tuzo ya utawala bora Afrika, hiyo inatolewa huko Afrika ya Kusini, tuzo maalum hiyo. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania Rais Jakaya Kikwete akitoa medali ya dhahabu pamoja na zawadi zingine kwa mwanafunzi bora kutoka chuo cha ulinzi, yani National Defence College, aliyomaliza kozi Brigadier General Damian Alois Mwanjile katika mahafali ya chuoni hicho, ilikuwa ni jana huko Kunduchi. Ndivyo linavyoonekana ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Daily News. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo inasema kuandikishwaji BVR moja apoteza maisha kutokana na hiyo lakini wengine wanalala pia katika vituo hivyo. Habari nyingine nasema Mramba na Yona wa kata rufaa kuhusiana na vifungo vyao, ndivyo linavyoonekana gazeti hili la The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema upimaji madereva sasa kuanza kufanyika mwezi ujao mikoani. Ni kupima afya za madereva ndiko kutafanyika kuanzia mwezi ujao huko mikoani. Na pia kuna habari picha hapa inamuonyesha mbunge wa Ubungo John Mnyika yeye akishangaa mashine ya BVR ambayo imewekwa pembeni ni katika kituo cha Kimara Matangini baada ya kubainika kuwa na ubovu.